Ninakushukuru kwa siku ya leo. Ninaomba nguvu zako zizunguke madhabahu hii, neema yako izunguke, upako wako uendelee kushuka kwa namna upendavyo kwa utukufu wako. Ninakushukuru Mungu, ninaharibu kila nguvu ya maajenti na mapepo, ninafunga na falme zao. Ninaalika serikali yako kwa heshima na kwa kunyenyekea. Mungu, karibu utamalaki, karibu Roho Mtakatifu, karibu na vitendo vyako vyote. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Amen. Naomba tukae.
Unajibu maombi na kuabudu Bwana.
Unajibu
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Bwana.
Bwana Yesu, Mungu Baba, Roho Mtakatifu, unajibu maombi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, maombi. Hezekia aliomba, Bwana Yesu aliomba, na Daudi aliomba, Bwana uliwajibu, unajibu maombi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, unajibu maombi. Eliya aliomba, kina Musa ulimjibu, na Joshua ulimjibu, hata sisi tuko mbele zako, waume kwa wanawake, wakubwa kwa watoto, twakuomba ujibu.
Omba wanajibiwa. Maserafi, makerubi wanaomba wanajibiwa. Sikuona mahali Mungu hajawajibu. Na Mungu aliyeniita anajibu. Na leo anakwenda kuwajibu.
Amen. Amen.
Anakwenda kuwajibu. Jiandae tutakapoingia kwenye maombi kuepeleka hoja yako kabla ya ibada kumalizika, amejibu. Aombaye upokea, au abishaye hodi hufunguliwa.
Amen.
Ni Mungu huyu tutamgongea hodi atafungua. Ni Mungu huyu tutabisha hodi atafungua.
Amen. Amen.
Aliyekuwa anazuia tutambomoa.
Amen.
Danieli aliomba, maombi yake akazuiliwa siku 21. Na wapo hapa kina Danieli maombi yao yamezuiliwa miaka mingi. Atakuja malaika kuondoa. Sawa.
Amen.
Tasoma kitabu cha neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 7 mpaka wa 20. Nitaomba usome kwa haraka kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma Mathayo 6 mstari kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 20.
Mpaka wa 20.
Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anawajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo watu wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili wao waonekane na watu kuwa wanafunga. Amen, nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Msijiwekee akiba duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio neno geni. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya sala Baba yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sala Baba yetu, kuna mtu ambaye haijui? Hamna, si ndio?
Amen.
Maana ya sala ni nini kwanza? Ninaenda kwenye sala, ninafanya sala. Sala ni kuongea na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawafundisha msali hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni. Aliwafundisha wale ambao walikuwa wameokoka wanafuata Mungu aliyemtuma Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Hii sala inatumika vibaya. Unanielewa?
Amen.
Ndio maana haifanyi kazi. Ninakwenda kukuombea leo ianze kufanya kazi katika maisha yako.
Amen.
Yaani hii sala ilikuwa ni funga kazi.
Amen.
Ni nini?
Funga kazi.
Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sala hii shetani kama nilivyosema, naye anakopi kila kitu. Ameichukua inatumika mahali pake yeye. Ikitumiwa jina la Bwana Yesu, nitakufundisha utaelewaje. Haitaitwa kanisa la mashetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatumika kule ambako watu hawatakiwi kuokoka, kule ambako watu wanabatizwa kinyume na Bwana Yesu, Je, baba yako wa mbinguni wakati unaomba hiyo sala, yeye ndiye anasema watu wasiokoke? Yeye ndiye anasema watu wabatizwe kwa maji ya kikombe kwa jina la mchungaji? Yeye ndiye anasema nyumba hii hapa tuchangishe pesa kanisani?
Hapana.
Unaelewa sasa?
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana sala zao waliongea na baba wa kuzimu pasipo kujua, ukamweleza mambo yako mengi, lakini wewe unafikiri unamwambia Mungu wa mbinguni. Sasa wewe uko nawe mnasema sala ya baba yetu mbinguni, lakini kuna sanamu, ni baba wa mbinguni anakaa hapo.
Hapana.
Sasa nataka nikueleze jinsi alivyokuwani na madhabahu ilivyo, na ndivyo watu wanavyokuwa. Ni wakati leo ninakwenda kubomoa sala zote ulizofanya na miungu pasipo kujua, halafu ukakae mahali nzuri. Sawa sawa.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Ninakuambia ile sala, kama uko na Yesu wa kweli, ukiomba tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, litukuzwe kwenye kazi yangu, litukuzwe kwenye ndoa yangu, litukuzwe kwenye imani yangu. Ninakwambia maisha yako yanatukuzwa tu.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Haya, Baba yetu uliye mbinguni, mnapita hapa na mkuki. Baba wa mbinguni ameagiza hiyo. Sasa ile sala imeibiwa, na ndio maana utakuta watu waliokoka wamepigwa upofu. Hii sala hakuna uongo. Yesu ametuletea sisi tuliookoka. Sasa shetani na yeye ameingiza namna zake, anaiba vile vya Mungu, anaweka upande wake, vinatumiwa na mpiga Kristo. Mnazubaishwa, mnasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hamna wokovu. Sala mtumishi, wewe ni wa mshahara, unasema sala Baba yetu, huo ni aibu. Ni ya Mungu. Sasa unaona uelewe mambo alivyoharibika. Kwa hiyo watu wengi wanaenda kufanya sala za Mungu wasiyemjua, akawa baba yao katika ulimwengu wa roho, lakini wewe hujui. Ninakufundisha na madhara yake kila unapoitaja, kama uko katika ule ufalme ule, unashangaa mtu ile sala inazidi kuimarisha katika ufalme wa shetani, hataki kuokoka, hasikie elewi. Tena ni ajabu sana, unajua kuna watu wanaringa kuwa na shetani. Mtu ambaye hajaokoka ina maana anaringa mimi na shetani. Mkatae wewe shetani, njoo uringe na Bwana Yesu.
Amen.
Kuna watu wanaringa kwenda jehanamu, mimi siokoki. Unajua huyo anaringa anaenda kuchoma moto. Mkubali Bwana Yesu.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Mimi siokoki mara nafikiria. Yaani wewe jamaa ujue anaringa na shetani ati. Unanielewa?
Amen.
Hey, kama hujaokoka unaringa na shetani. Okoka, unaringa na Bwana Yesu, uko kwa Yesu.
Amen.
Tukawekewa hakuna mtu anataka kupotea. Na makanisa baadhi yanasema hakuna kuokoka, yanaringa na shetani. Hakuna wokovu hapa duniani. Yesu aleta matakataka hapa, ni mapepo yako ndani. Sasa ukiamua Baba Yesu akasema tusali hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina ngoja turudi tena kwenye mstari wa 7 hivi, mstari wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno ya kuwa mengi. Sasa watu wa mataifa nataka nikuelewe hivi, ni watu ambao hawajaokoka, si watu wa nchi mbalimbali. Sawa sawa, wanapayuka payuka kila siku.
Amen.
Uongo?
Kweli.
Sasa wewe unasali sala hii ya Baba yetu hujaokoka, ni wewe ni mataifa unapayuka payuka. Hey. Ukifikiri utasikilizwa na Mungu, mwenye akili elewe, usikilizwi na Mungu.
Amen.
Na kama Mungu akusikilize, ujue yuko Mungu mwingine anayekusikiliza. Oh, ufungue riziki za ndio anazifunga, unajipeleka connection. Tunaelewana?
Amen.
Hizi sala yoyote ya jina la mtu usikubali. Sala yako fanya kwa jina la Yesu tu, sawa sawa.
Amen.
Mambo ya kwenda kumwomba mchungaji kumwona Mungu yeye, umerudi huko huko. Kumuona Yesu mwanadamu, umerudi huko huko. Unasikia?
Amen.
Sala sijui ya kubeba msalamu, umerudi kuzimu. Na kuambia
Amen.
Ukawekewa kichwani kwako, uikamate, ni vizuri sana. Lakini inakufanyika, inakuunganisha sasa huko kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, ikaibiwa. Na watu waliokoka ndio hawasemi sala kabisa. Uongo.
Kweli.
Nyie itajeni, ombeni. Ukiwa nyumbani kwako, lakini unaomba ukiwa umezama rohoni, unasikia?
Amen.
Mfano, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Litukuzwe kwenye kazi yangu. Baba yangu litukuzwe kwenye ndoa yangu. Litukuzwe kwenye ibada. Litukuzwe kwenye kanisa letu. Litukuzwe kwa watoto wangu. Litukuzwe kwenye usichana wangu.
Amen.
Litukuzwe kwenye ujana wangu.
Amen. Hallelujah.
Utaona mambo haya.
Amen.
Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Mapenzi yako Mungu yatimizwe toka mbinguni. Umeniwazia mambo mazuri, nisiteseke, nisilogwe, itimie duniani na mbinguni.
Amen.
Hiyo unashangaa ndio unalogwa unakaa mpaka mchangoni. Hodi hodi. Mapenzi yako Mungu anasema mtakopesha, mtakuwa kichwa, lakini mkia, rafiki yangu, mpaka unataka kuunganika kama bomba la shida. Sasa umeelewa? Hii ni madhara ya kwamba uliongozwa sala ya toba mahali ambapo hapastahili. Baba yako akawa ni mwingine, lakini wewe hujui nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niendelee kuelezea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, mstari wa 10. Utupe leo riziki. Haya, unasema Baba, utupe riziki, riziki za nyumbani kwangu, riziki za mashamba, riziki ya ujenzi, riziki ya vyeo, riziki za afya, amani, vyakula na vitu vingine. Mungu Baba, ninaangalia mstari wako wa 11, riziki Bwana. Haya, ukasema sasa kwa ule Mungu muongo, riziki ufungue kana kalas. Tunataka tukazifungue.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Usitamke sala mahali ambapo, yani Mungu hata ndiye amenisamehe, maana mimi nilikuwa naomba. Utaambiwa kuna imani ya nani, achana nayo. Imani yako iweka kwa Yesu. Kwenye Biblia hakuna hizo imani, wala Petro usimuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni zetu. Mungu, ninamsamehe fulani, hata kama aliniloga, hata kama alinitukana, ninamsamehe, ninamwachilia, ninamwachilia na mimi nisamehe. Utaona nayo kwako mambo yanafunguka.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Lakini unakuja hapa, Mungu yule mtu muue, muue, alafu Mungu naomba nipe kazi. Ola. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mbariki adui yako.
Amen.
Kama ni mchawi unamjua, maana wako wengi imefunguliwa, unamjua. Ukikutana na mtu unamjua mchawi. Mimi nikikutana na mchawi namjua kabisa, nitacheka kweli, lakini nikiingia eneo langu, kwa hiyo unampa break break break,
Amen.
baadaye vipi, safi kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua Yesu mbona alikuwa anacheka akiomba, ulikuwa unajua neno. Yesu alikuwa ananifundisha, aliambia mimi nilikuwa napigana hivyo hivyo, hebu na wewe pigana. Umesikia?
Amen.
Katika vita anayeshinda ndio anafanya nini? Hapa tunaendelea kusonga mbele na wanasonga mbele.
Amen.
Siku zote shetani hakuwezi wewe ukisikia anachokueleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu naona sala mbaya zinawasumbua. Wengine wamefanyiwa sala kwa mashetani. Unajua mtu akienda kwa mganga amekwenda kufanyia sala kwa shetani, ikakugusa ikakupata. Nataka nikuvue hiyo sala, ibaki sala ya Bwana Yesu ndani ya maisha yako.
Amen.
Sawa? Kama kweli tulikuwa tunasema Mungu hii sala kwa baba yetu, hata wakuendee wapi hakuna kitu. Mungu anasema nikifungua riziki hakuna anayefunga. Au sio?
Amen.
Haya, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Mungu, ninaomba nguvu ya kushinda majaribu. Wewe mwenye nguvu, wewe una nguvu, naomba nguvu ya kushinda majaribu ya uzinzi, haya na haya, lile na lile. Mimi nakwambia muombe. Sasa matatizo yako umeokoka, hii sala uifanyie kazi. Wewe kila siku kudondoka kama embe. Sasa kule pangoni tunasema usitutie majaribuni. Yaani inabadilika, inakuwa kwamba wewe ushinde kwenda kwa Mungu, ukae kwenye masanamu. Sio majaribu hayo?
Majaribu.
Haya, waelfu wa 10,000 si majaribu ndani ya nyumba ya Mungu.
Majaribu.
Nikaibiwa sehemu nyingine, umefanyika kuwa mataifa. Baba yetu uliye mbinguni, tusome sala na kuambia watu wanakaa hivi mwaminifu kabisa, anafanya maongezi yake sasa na Mungu asiyemjua. Hii anakucheka na kwenda kukufungua leo.
Amen.
Na kwenda kukufungua kama Yesu alivyosema ile sala, muombe hivi: nataka uone udhihirisho, nataka uone uhalisi, nataka uone muunganiko.
Amen. Amen. Amen.
Na unajua sisi Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ili uwe mwana wa Mungu, Mungu awe baba yako, lazima uokoke. Wewe unasema sala, hutaki kuokoka, najisumbua. Mungu yeye ametoa uhuru. Ukitaka shetani sawa, ukitaka mimi sawa. Ili mimi ni baba yako, okoka. Watu wana roho ngumu wapo. Mimi niwe baba yangu wa mbinguni, alafu unakuwa mnafiki. Mimi ni mnaenda kwa Mungu wapi wewe? Kubali kuwa kwanza baba yako ni Mungu.
Amen.
Okoka.
Amen.
Achana na hizi elimu za namna nyingine za kukutengenezea mazingira, kwa sababu hujui Biblia, unatekwa tekwa, unajiona unaenda mbinguni, tende juu. Sayuni gani wewe hujaokoka? Baba wa mbinguni, utusikilize sisi maombi yetu. Mbinguni ana masanamu haya na mambo mengine haya.
Hapana.
Natoa sadaka Baba wa mbinguni. Umetoa huko mara ngapi? Kwa Baba wa mbinguni, Baba wa damu. Kwa kinywa mtu ukiri utokea. Wewe hujui kwenye ulimwengu imekuwa hivyo. Kanisa, tunaelewana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kujamana, maana hujiumbua nyuso zao ili onekane na watu kuwa wanafunga. Amen, nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nataka nifafanue hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofunga uwe msafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna watu wakifunga aoge anavaa magunia. Yesu anasema nini hapa? Uwe nini? Wanatembea na magunia barabarani. Kili, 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 kili. Yesu anasema hivi, paka uso wako mafuta, uwe msafi, maana ukifunga saa ingine mdomo unakauka, au sio?
Amen.
Sasa unavaa magunia, nimefunga na magunia, unapita barabarani kabisa. Umerudi wapi tena? Kwenye kale unamfuata Bwana Yesu. Umeelewa watoto wa Mungu?
Amen.
Unapofunga penda kujua mwenyewe ndani yako, sawa sawa. Lakini ukifunga ndio unatangaza kila mahali, ase nimefunga leo. Ni mifungo mingi ya watu imeharibika hivyo. Imefanyaje?
Imeharibika.
Nimefunga, nimefunga, nimefunga. Sawa. Nyie kwa nyie mkijuana nimefunga sawa. Kazini, nimefunga, niko kwenye maombi. Kuwa na hekima vile sasa hivi, sisikii vizuri. Cha cha cha, usieleweke, au sio?
Amen.
Wengi wamekosa thawabu zao katika mifungo na kubaki choka mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumbani sawa, unaweza ukaelewa kwenye maombi. Ficha ficha usieleweke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakufungia wewe utanikoma. Maombi hayo ujibiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafundisha wengine Watu wengine wanafunga wanaambiwa hakuna kuoga, si utanuka. Hivi unafikiri unataka Yesu akukumbatie, anakuta kitu inanuka mbaya. Jamani, Yesu ni msafi. Hamjaona mdomo usieleweke. Hayo ni mambo tulifundishwa ya ajabu, yakatae tuwe wastaarabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, jinsi dunia inavyobadilika, utaambiwa sasa hata haja ndogo ikija usitoe ndio umefunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tupo hapo unaharisha, wanakuambia funga, ukifungua tu umefungua. Muwe makini. Bado wataendelea kuja matapeli wa kuharibu hata mafundisho. Yaani mkose amani hata kufunga, utakuwa usiende kukojoa. Kakojoa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, usijulikane na watu. Sio kae ndani, kafanye kazi, acha mambo ya kilokole wewe. Kwenda mlimani sio mlimani tu, hata chumbani kwako ni mlimani. Milimani siku hizi kumeharibika wewe. Wachawi wako, huyo huyo mwingine mnafunga naye na yeye amepiga magoti hapo hapo. Na unaenda hapo unashangaa unadondoka kiroho. Unafikiri watu waliokoka wote ni wasafi? Wengi ni washirikina, lakini wanajificha. Kwa nini hujasikia watumishi wanahubiri kabisa ni wachawi? Hawaendi milimani. Kaa nyumbani kwako, chumbani kwako, wewe omba wewe. Utaona mambo yako safi. Sasa sio habari ya kwenda mlimani unaanza kusafisha mlima, umefunga kwa ajili ya kusafisha mlima.
Amen.
Kipindi cha kina Yesu kilikuwa ni kisafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi ukahaba umeingia mpaka kwenye milima huko. Ufisadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetoka vizuri umeenda kufia kwenye mapango. Kipindi hiki sio kama kile cha kina Elia. Sawa sawa.
Amen.
Kweli wachawi wanaendaga wapi? Si mapangoni? Nenda kwenye mapango sasa hivi ndio unaona tiki matakataka. Waliokwenda wanajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende kujinajisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mstari wa 29, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibu na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi kuvunja wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ongea kuhusu habari ya kujijengea ufalme wa mbinguni. Maana kule mbinguni siku ile ukifika kule usije ukaona wivu mwenzako amekaa vizuri zaidi, wewe kwako kiko kiwango cha chini. Umesikia?
Amen.
Inajengwa kwa namna mbili. Kama uko kwenye pango, jina la Mungu linatajwa, unajijengea ufalme wako utakapokufa kwenda kwa shetani. Kule kwa shetani unakuwa umejiandalia kutumikishwa, kuwa vibariwa. Wanaokufa hata kama ni rais, ni mfalme, sijui ni nani ameshirika duniani na utajiri wake, wanadamu walikuwa wanakutetemekea kuona, lakini kule chini ukifa unakwenda kuwa mfanyakazi wa mashetani, unadeki vyoo, unatumikishwa, hakuna kulala tena. Yale majitu yanatisha, kinyesi chake ni kama dramu mbili zikiunganishwa ndio cha mmoja. Ndicho ambacho kinakusubiri wewe ambaye utakuwa umekaa mahali ambapo hakuna Mungu, kwa hiyo unakwenda kutumikishwa. Lakini tuongee habari ya kumtumikia Mungu. Hata kama unamwimbia Mungu katika mahali huko Mungu, ufalme wako, yani na hazina yako mbinguni unawekewa akiba. Umefundishwa somo la akiba. Sadaka zako unapomtolea Mungu, kama zinaenda kwa Mungu wa kweli, ufalme wako unajijengea mbinguni.
Amen.
Jinsi unavyojijengea kwa bidii zaidi, ndivyo unavyoongezwa kwa bidii zaidi.
Amen.
Jinsi unavyoenda hivyo hivyo ndivyo hivyo hivyo. Ni kama hapa duniani, bidii yako mwenyewe ndio inakufanya unasonga mbele. Kama unasuasua, sawa, utakuwa hivyo hivyo, lakini mbinguni utakwenda baadaye, usije Juta, maana nawaambia hivi, habari ya mbinguni imefika. Sio kwamba kule mbinguni watu wanaenda kukaa tu wanakula jioni wanalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia kule kuna utawala, kuna kwenda kumtumikia Mungu, kuna kazi zake, kuna viwanda, kuna maofisi, kuna mabenki. Bado utakwenda kufanya kumtumikia Mungu. Amekuumba wewe umtumikie wewe, lakini hapa duniani anataka umtumikie katika roho, kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule mbinguni utaenda kumtumikia kimwili kabisa. Haleluya.
Amen.
Ndilo lengo la Mungu, ameumba na vitu vyote vinamtumikia Mungu. Mawe yenyewe anamtumikia Mungu, miti inamtumikia Mungu, hata ikifanya hivyo hujui, inamtukuza Mungu. Lakini wengi wamekuwa wakimtumikia shetani pasipo kujua, wakadanganya na sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tunajenga kanisa matofali, lakini kwenye ulimwengu wa roho umejenga wa shetani. Usiende ukamdai Mungu, maana ile siku ile ya mwisho watu watalia, nilifilisikia kanisani. Kwa Mungu huwezi filisikia, lakini kwa miungu unabaki hapo hapo. Sasa kuna Ukristo wa kupoteza. Ili uwe Mkristo ukamilike, lazima uokoke. Uongo?
Kweli.
Yesu alileta nini jamani? Kwa watu wote, si ndio?
Amen.
Anayeutaka atafanyaje? Wewe hautaki wokovu, alafu unang'ang'ania kusema mimi niko upande wake, ni mnafiki. Mbele yako mwenyewe ni mnafiki, mbele ya Mungu ni mnafiki, mbele ya Bwana Yesu ni mnafiki, mbele ya malaika ni mnafiki, mbele ya Biblia ni mnafiki. Ni rafiki ya shetani, lakini umpendi. Namna ulivyotengeneza mafundisho akakupoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alinituma habari njema aliponiambia dunia inaharibika. Haya, naendelea kufundisha na wewe mwenyewe mwenye akili utaendelea kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yameharibika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sala ya Baba yetu uliye mbinguni, unapoitaja mahali ambapo hakuna wokovu, baba yako anakuwa ni shetani. Umesikia?
Amen.
Baba yangu uliye mbinguni, unamwanganiza wewe, hutaki wokovu, alafu unamuita yeye. Wokovu ndio kiunganishi cha kufanya wewe ni baba yako. Haleluya.
Amen.
Ziko sala zimewashikilia watu, sala za wafu. Babu amekufa, ninakwenda kaburini. Babu nisaidie, bibi nisaidie, mjomba, mume wangu umekwenda, nisaidie, watoto wananisumbua, na kadhalika na kadhalika. Hiyo sala umefanya kwa nani? Mashetani. Sala yako, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, tukuzwe katika msiba huu. Nimebaki mwenyewe, utukuzwe, utaona mambo yanakwenda.
Amen.
Sasa watu wakatekwa ni makaburini, ni kumwaga mbege, visusio, visusio, visusio. Najua hata kunywa kisusio ni mbaya. Mimi nimelamba kweli kisusio, inaitwa straw. Nikinywa jasho linatoka kweli. Rudi kwenye Baba wa mbinguni, sema usinywe damu, uhai wa mnyama. Wewe umekula uhai wa wanyama wewe. Si dhambi? Unajisahau ni dhambi gani? Haya, nakwambia kuna watu wanakunywa kisusio mpaka ya nguruwe sasa hivi. Ya nguruwe haitoshi, utumbo wa nguruwe haitoshi. Huyu mwanadamu amekuwa mlafi kuliko fisi. Kuliko nini? Mpaka manyoya watakula sasa. Haitoshi, mpaka mguu atangana kama dogi. Ni. Tumekula makongoro vipi? Makongoro sawa, mkia sawa, damu usinywe. Haitoshi, unakuwa mlafi mbichi kabisa. Una tofauti na mbwa. Wanyama ndio wamewekewa kula hicho kitu. Sasa na wewe unakuwa ni mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia kisusio changu hapo kwenye wa ibadani. Baba yetu uliye mbinguni. Kuna wengine wanatamaa hata damu ya kuku ikimwagika chini ya sero inamuuma sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua vizuri si uchawi, ni kukosea neno la Mungu, mambo hayaendi. Isitoshe, wako watu wamekunywa damu za wanawake, wamelamba uhai wa mwanadamu. Wewe lazima niwaambie, kwani binadamu ule damu sio uhai wake? Wanawake wamelamba, wanaume wamelamba, huu ni ulafi kama mbwa. Ukichukia uchukie, lakini upone.
Amen.
Mizimu wanaona anakula, kuna mizimu, mizimu anakula kula mpaka inatia kinyaa. Unafikiri unapendwa? Kwa hiyo Mungu akusamehe. Mwanamke usikubali mtu anakwambia kwenda huko, anakula maisha yako. Kuna mamizimu, utaanza kuja kuolewa, hatokei mume, hatokei uhai wako ule. Kwa nini wachawi wanakimbilia damu na waganga wanachukua uhai wako? Unaanza kuishi afya ina mgogoro mgogoro kweli, lakini hujui ni wapi ni damu. Baba yetu uliye mbinguni, baba yako anasema usitumie damu ya mtu, wewe umelamba mdomo huo kabisa. Kwani ni nini kinacholamba? Si mdomo? Mbona mnashangaa? Havipo vitu, mnajikausha kama mjui. Bwana Yesu awasaidie. Ni uponyaji, siri ya mnyama, hata ya mtu. Ziko sala watu wamefanyiwa na waganga. Mtu anapokwenda kwa waganga anaambiwa, anasemewa maneno fulani, si ndio?
Amen.
Anaambiwa Mungu anasema leta kuku, bata na nini, si ndio? Wanatoa na sadaka. Sasa nataka nikawatenge, kwa sababu kuna watu hizo sala zinawasumbua, na kwa sababu walikuwa hawajakaa na yule Mungu mkuu mwenye nguvu wa mbinguni, zile sala zinawagonga, kwa sababu huyo baba wao wa kuzimu akipata nafasi pia anakushughulikia. Nataka mwenyewe uamue, najivua sala zote nilizonena kwa kinywa changu, kwa kujua, kwa kutokujua. Nataka sala baba yangu wa mbinguni tu peke yake.
Amen.
Pana kimya hivi, mnazitaka bado? Nitakuchomoa tu hata kama hutaki. Mambo kuweka sala kwenye mbuzi sitaki, kuweka kwenye migomba sitaki, kuweka chini ya mti tukafanye nini, mashetani hayo. Halafu unakuja unasema baba yetu uliye mbinguni Mkristo. Mungu hatakaa kusikilize. Sawa sawa? Maana Mungu yeye ana wivu. Unajua nuru na giza haviendani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko kwa shetani, alafu sasa Mungu huyu wa mbinguni akufanikishe ili wewe uweze kuendelea kuona kama ni shetani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Mathayo 6 mstari ule wa 23 unasema hivi. Lakini mstari wa 23b, Mathayo 6. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Wewe tayari nuru yako kumbe ni giza. Tayari umeshakuwa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo hakuna kitu cha muhimu kama sala. Angalia sana nyumba ya sala unayokwenda. Umesikia?
Amen.
Hakuna wokovu, ninakwambia ni hao hao. Umesikia?
Amen.
Kuna michango sala yako, Mungu anakuwa si baba yako, maana si ya kwake. Hata kama mtumishi anasema, Mungu, ninaombea kwa hela, kuna watu hapo wamekuja na hela zao, ninaona ana pepo la utambuzi, anataka hela yako. Na unasema ni Bwana, ni baba yake wa shetani, anamwambia ati. Umesikia?
Amen.
Anamuonyesha una hela. Mpaka tena kiasi unakimbia mbele ya kamba. Huyo sio baba wa mbinguni, baba wa mashetani. Umesikia?
Amen.
Kwa hiyo iwe ni nabii ni mtume, ni wa mashetani. Umenielewa?
Amen.
Utasikia maombi, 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 watu wanaenda kwenye maombi. Maombi gani mnakwenda alafu mnarudi nyumba ambazo si za wokovu? Umerudi matakatani. Sala zote na maombi yote, hata mimi Mungu anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa linaitwa kwa jina lake. Kwa jina leo utasikia kanisa linaitwa Hebron Ministry. We mwenye akili ya fahamu. Hebron Ministry. Kwa hiyo Mungu anaita kazi yake kwa jina la mwanadamu. Hapo sasa, umeelewa?
Amen.
Kazi ya Mungu inaitwa kwa jina lake. Bado yako mambo mengi. Unashangaa. Mjue. Iko kwa ministry inaitwa Jiwe. Iko kwa ministry inaitwa Kisamo Ministry. We! Kisamo ni Mungu. Itachezwa hapo ndomboro, mnafikiri mnaenda mbinguni, kumbe ni ndomboro ndoro sijui. Marosoroso. Mimi nikajaribu kusema mimi ni Mkristo, alafu ninajiita mimi ni mnani. We! Aka. Sio kasema wewe ni Mhebron, kata. Wewe ni Mkisamo, wewe ni Wilson, kata. Oyo. Utakwenda huko huko. Mungu neno sema kazi yangu nileta kwa jina langu. Umesikia?
Amen.
Haifai. Mtamwita Mungu mpaka mtachanika vichwa. Kila sehemu nyingi hamna ministry inaitwa majina ya watu.
Ipo.
Hapo atakwambia Mungu wa jina lake yeye. Wewe. Mwenye akili naelewa. Mbona mnanuna? Uko vipi? Mnanielewa? Kama umenielewa na unajua ulifanya makosa, ukasema sala ya Baba yetu tofauti au katika nyumba ambazo za mapambo, nyosha mkono, Mungu mwenyewe anakuangalia kufungue, ili Mungu akawe ni baba yako na ile neema ikarudi. Haleluya.
Amen.
Ikarudi na maneno yote uliyoshtakiwa na kufungwa akatoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inarudi sasa. Ninaona shetani amekasirika. Kwa nini unaniondolea watu? Unajua unaweza kuwa ni muombaji, lakini una mashtaka. Uombaji wako kidogo umelala, kidogo umeporomoka, bado kuna vitu vile. Shusha mkono. Haleluya.
Amen.
Ziko sala mbaya, dua sasa za kutumiwa na wachawi zikang'oke. Nimesema hivi sasa hivi, alichokufanyia adui kinakwenda kuwa juu yake.
Amen.
Kitu kinachotesa maisha ya watu. Ziko sala za aina mbili, kwa shetani na kwa Mungu. Kama wewe umekaa na Mungu aliye imara, hata sala zao wafanyaje hazikutikisi. Lakini kama una vibaba zile vya baba yetu ulisemaga hivyo, aisee, wanaingia tu, wanakuchezea chezea. Nataka usimame. Kama mimi niwe sitikisiki, na wewe tunakwenda.
Amen.
Na usiangalie mambo yao kushoto kulia, washindane na wewe, usiangalie mashindano, wewe muangalie Bwana Yesu peke yake. Wakikutukana, wewe angalia Bwana Yesu.
Amen.
Wakikupiga mate, wewe angalia Bwana Yesu.
Amen.
Wakikuombea mabaya, wewe muangalie Bwana Yesu.
Amen.
Wanajimaliza wenyewe.
Amen.
Ng'ang'ana na Bwana Yesu. Kwa Yesu kuna kila kitu. Yesu alikuja ili tuwe na kila kitu na ulinzi, lakini tuna baba feki. Mimi naye baba yangu wa mbinguni aliye hai. Umesikia?
Amen.
Si muongo, akisema amesema. Unasema mimi Mkristo hujaokoka. Unaringa kwa sababu una shetani, huna aibu. Unasema mpaka mwaka kesho, wiki ijayo niko kwa shetani. Ndio maana yake utaki kuokoka. Funga virago vyako, mwambie shetani bye na surrender kwa Mungu sasa.
Amen.
Mimi sio mnafiki mbele ya Mungu.
Amen.
Ni Mkristo. Haleluya. Unamwimbia Mungu nyimbo kweli na sadaka, hujaokoka. Ni mnafiki.
Imetoka na waitoe.
Amen.
Unampenda Mungu, nyoosha mkono wako. Unampenda Mungu, wewe ni baba yako.
Amen.
Kwa nini hutaki kuokoka? Shusha mkono. Wangapi wanampenda shetani? Nyoosha mkono. Kimwili si hakuna. Sasa umekamatwa na nini? Kataa kuokoka, kwisha. Angalia wangapi ni marafiki wa shetani, lakini hawapendi kuwa rafiki wa shetani. Na kuna wahubiri wa kishetani hawataki wokovu, tena hawana aibu kabisa. Bwana Yesu ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Yesu alichukiwa kwa sababu yeye alikataa urafiki na shetani. Na walikuwa watumishi basi na kanisani wanamfuata Yesu. Wale walikuwa ni rafiki wa shetani. Wangekuwa ni rafiki wa Mungu wa mbinguni, mimi nakwambia wangemfuata Bwana Yesu, wasingepinga. Mmenielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Hey, au sio? Wangapi wanateseka? Rafiki wa shetani. Niangalie. Yesu anarudi. Wengine watabaki wakilia. Yesu anabaki kwenye mawingu kufunga na kugeuka. Anawachukua wale waliokuwa rafiki yake. Rafiki wako tengeneza na Yesu ni wokovu sasa. Kubali leo usitoke hapa hivi.
Amen.
Na nyumba yako iambie iwe rafiki wa Bwana Yesu, si rafiki wa wanafiki.
Amen.
Kanisa, mmenielewa?
Amen.
Unajua nakaa kimya mno sana. Ni vipi? Mmeelewa au mle?
Tunaelewa.
Sala zote futa. Hata Petro usimuombe, hata mama yeye hafai kufanyiwa sala. Hana tofauti na wewe. Tunapaswa kumwomba Bwana Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu basi. Mmenielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Sala zako fanya kwa hao basi. Wanawashangaa wanadamu sana. Wanapenda kwenda mbinguni, amenituma nenda waonyeshe, maana hata kwa maombi hawasikii. Mdomo wako mimi nitasema nao. Mungu amesema na wewe sikia sasa.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Naomba simama. Haleluya. Haleluya duniani. Mapenzi yako yatimizwe Baba. Haleluya mbinguni. Haleluya, mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya uokoaji ya Mungu yakatimie. Mapenzi ya shetani ya kukataza watu wasiokoke yaliyokaa ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu, ninayang'oa yapotee kwa jina la Yesu, yapotee. Roho Mtakatifu, haleluya, kwa utukufu wa Mungu. Haleluya, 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 tukupenda Baba. Ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Muda mwingi wengi walikuwa ni rafiki wa shetani, lakini wamejua kwamba usipookoka wewe ni rafiki wa shetani, na kwamba usipookoka hata kama wakisema sala baba yetu, bado baba yao anakuwa ni shetani. Ninakushukuru Mungu kwa neema hii ambayo unakwenda kuwafungua na kuwafutia mashtaka miaka yote, ili Mungu akapate kuwa watoto wako wasio watoto wa kuzurura, wasio ni watoto wa yatima, maana Mungu wewe ni baba wa yatima. Baba, ninaomba ukawapokee. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kujua.
Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe dhambi zangu hizo kwa kujua.
Ninaomba Baba unipokee, mimi ni wako, shetani sikutaki tena, na sala zote sitaki tena, nibaki sala
Ninaomba Baba unipokee, mimi ni wako. Shetani siku zote tena, sitaki tena,
Sema sitaki. Za mizimu, za dua, za matambiko, za mapambo kwa majina yao na nyinginezo tofauti na Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, nimekombolewa na Bwana Yesu.
Amen.
Naomba ukae. Haleluya.
Amen.
Nyoosha mikono juu, usiogope. Nyoosha mikono juu. Angalia Bwana Yesu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako kwa jina la Yesu. Pepo kikojozi potea ndani ya maisha ya watoto wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Pepo fangasi ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Mwili unaotetemeka, stroke, ninaachilia moto juu yako kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Magonjwa sugu, magonjwa ya kurudia, magonjwa yaliyotupiwa kwa sala, ninazichoma hizo sala za mapepo, ninazichoma sala za miungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Nafsi zote naamuru zirejeshwe.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Uwe huru. Waganga wakuachilie, wakuachilie kwa jina la Yesu, kuachilie. Naachia uponyaji ndani yako kwa jina la Yesu. Hiyo ni kichwa, mwili mzima upokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Pokea uponyaji wako mama, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na kukomboa na kusafisha, ninapokugusa umepokea.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Rehema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyota zilizofanyiwa dua, sala, zikavuviwa, mambo yakaharibika, nasema pokea uponyaji. Kuna watu tendo la ndoa, mirija ya uzazi ya kike na kiume imelelewa dua, haifanyi kazi, ninafuta, pokea uponyaji. Iko mikono ambayo imefanyiwa sala ili kwenda kufanya kule ambapo hayuko Mungu, badala ya riziki kufunguka zikafungwa. Nasema riziki rudi haraka. Achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Zilizoshikiliwa kwenye viota vya ndege, funguka.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono. Maisha yako yalipozikwa yafufuke kwa sala na
Kwa jina la Yesu.
nguvu yoyote haina mamlaka kusimama juu ya maneno na nguvu na sala ninayokuomba Baba yangu uliye mbinguni, utukuzwe juu ya afya za watoto wako. Sema amen. Baba uliye mbinguni, utukuzwe juu ya baraka za maisha ya watoto wako. Sema amen. Baba, utukuzwe katika miaka yao. Sema amen. Utukuzwe katika nguvu za kushinda majaribu. Sema amen. Ufalme wako utukuzwe katika maisha yao. Amen. Ufalme wa shetani nasema ondoka. Ufalme wa shetani umasikini ondoka. Faraka ondoka. Utasa ondoka. Kuna watu nyumbani kwao kumejengewa ufalme wa shetani na wachawi. Ili mchawi akuweze, anakuja kuweka vitu vyake.
Anadondosha. Wewe chukua yale mafuta, kadondoshe pale kwako. Ufalme wa shetani hautakaa tena hapo.
Amen.
Ni kwenye kazi yako dondosha, ufalme wa shetani unaondoka.
Amen.
Hata wakifanya sala gani kwenye magari yako, weka juu ya injini, dondosha tu. Hakuna jini litakaloona, ninakwambia. Watoto wako wapake mafuta na maombi nayoomba, hata wafunge miaka 20,000 watabaki na aibu, wewe unanyanyuka. Ulikuwa auchepuke, uchepuke, uinuke. Kuna watu tayari wamekuja hapa walikuwa wanasubiri kufa, lakini Mungu ameondoa vitu. Wengine walikuwa ni wazee, wameona muda umekwenda, Mungu amewarudishia. Pokea, mkaone matunda mema ya Mungu katika dunia.
Amen.
Badala ya Mungu kusema tukaone matunda mema ya nchi, tunaona matunda mabaya katika maisha yetu. Sema toka! Baba, wao wamekwisha kusamehe. Kuna mtu hajasamehe hapa? Baba, ninaomba nguvu wako ambao hawajasamehe. Wengine watoto wamefanya cha ajabu, sitaki kuona hapa. Futa. Sawa sawa. Na yeye ni kiumbe cha Mungu, ni hiyo roho tu imeingia. Kwani ulimuumba hivyo? Alizaliwa hivyo? Haleluya.
Amen.
Ziko sala zilizofanywa na watu wengine wamekwenda kwenye maombi sehemu mbalimbali. Anataka na pastor anasema yani anafanya maombi ya ajabu kwa mume wako, mke wako, anachukuliwa anakuwa nyumba nyingine. Nasema rudi.
Jina la Yesu.
Mizimu yote iliyofanya maagano yoyote juu ya watoto wako, nyumba yako haina maendeleo, yaje sasa. Umasikini ondoka, laana yote ondoka, maneno mabaya toka kwenye mikono ya watoto wa Mungu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kuna wengine wako kwenye chupa wamefungwa, ni chupa imefungwa na kamba, yani hakuna kutoka. Sasa ninaamuru moto ushuke kwenye hiyo chupa. Pasuka! Pasuka! Pesa yako ambayo imefanyiwa dua, pesa zimekukataa, funguka!
Kwa damu ya Yesu.
Nguvu za kichawi kule nyuma naliungushia moto kwa jina la Yesu. Simama. Hii sala leo ninaomba Baba yetu uliye mbinguni, utaenda kuona. Utaenda kuona.
Amen.
Baba, ninaomba fungua riziki za watoto hawa. Aliyefunga riziki Baba, ninaomba waachilie. Fungua riziki Baba, katika afya zao, katika milo yao, katika kazi, wasiokuwa na kazi wakawe na kazi, wasio na mafanikio wakawe na mafanikio, wasio na amani wakawe na amani, wanaogandamizwa usigandamizwe tena.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu riziki zao ni balaa na mikosi tu, ziondoke.
Kwa damu ya Yesu.
Baba, ninafungua riziki za kuendesha, za kumiliki magari yao. Nafungua riziki za kuwa na nyumba yako, usiwe na maisha kama kindege.
Amen.
Ninafungua riziki zako za kutawala na kumiliki.
Amen.
Ninafungua riziki yako ya kuheshimika na kukubalika.
Amen.
Ninafungua riziki yako ya neema ya Mungu kutembea na wewe.
Amen.
Hebu tulia kidogo. Nyoosha mikono. Riziki hapa ninaona pamefungwa sana. Sana. Pamefungwa sana. Wengine wamefungwa na wafalme wa anga, wengine mizimu, wengine wachawi, wengine marafiki, wengine uko ulikooa au kuolewa, wengine ni ule uliyemkataa akashindwa kukuoa au kuolewa, na wengine ni marafiki mnaokula nao, na wengine ni watoto wao, wengine ni wazazi wao.
Wengine ni mahali pengine ulipoenda tu dukani kununua kitu, riziki yako ikafungwa. Kwa jina la Yesu, riziki funguka. Iliyofungwa na wachawi na kutamkia ifunguke. Iliyofungwa kwa mayai pizza ifunguke. Iliyofungwa kwa makondoo ifunguke. Iliyofungwa kwenye miti ifunguke. Cheo kilichofungwa kifunguke. Tulia. Biashara unayofanya kwa kitu kile kile kikafungwa kile kile na kifungua.
Damu ya Yesu.
Sura yako ninaifungua.
Kwa jina la Yesu.
Karama zako Mungu alizokupa zipokee katika jina.
Kwa damu ya Yesu.
Ile karama uliyopewa shetani kurudi nyuma itoke, pokea. Kuna watu wamepewa karama ya magonjwa, ikitoka ile inakuja ile. Magonjwa funguka. Agent unayefunga watu wasifunguliwe na kulipwa kwa jina la Yesu. Ninaamuru damu za wachawi, damu za wanyama zinazonena juu ya riziki zako, uliweka kwenye pete, uliweka kwenye mji wako, iwe ni maziwa mahindi mlikula, na warushia moto huko, na warushia moto huko. Mizimu ninawalipua, mababu mabibi mnayofunga, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, kizazi cha Adamu nawafuata, kizazi tunafuata, Sodoma na Gomora nawafuata, kizazi cha Nuhu nawafuata.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Achilia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka riziki zifunguke. Ile sala baba yetu ya kufungua riziki, yani riziki sasa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Baba alisema msali hivi kwa jina la Yesu. Riziki za matumbo, uliyefungwa vyakula vikukubali, vyakula vichi, ile riziki yake nafungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tulia. Bado naona malaika wanafungua. Wengine wamefungwa kwenye anga. Wengine wamekufa na riziki za watu. Watu walichukua riziki zako wakakufa nazo. Nasema zije. Aliyekufa na riziki zako warudishe.
Kwa damu ya Yesu.
Hakuna endeleo yoyote popote narudisha. Riziki ya mume wako ataachia.
Kwa damu ya Yesu.
Ya watoto wako ataachia.
Kwa jina la Yesu.
Ya kwako ataachia.
Kwa damu ya Yesu.
Malaika wamfuatilie huko kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Asante Mungu. Kumbe mtu anaweza akafa na riziki yako. Oh. Kwani mchawi akiiba nyota akifa si anaenda nayo? Aya, rudisha.
Kwa jina la Yesu.
Mungu ujibuye maombi. Ninakutukuza, ninakuinua katika jina la Yesu. Walinde na majaribu. Miili imewekewa mateso, magonjwa ya kusumbua mwili wako. Magonjwa ondoka.
Damu ya Yesu.
Mwili unasumbuka kila wakati hospitali huku huku. Ninasema majaribu hayo potea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Potea katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kuna watu wamefungwa riziki. Nitaanza kwanza na wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka riziki yako ya mume wako ambaye umjui umpate akafunguke sasa.
Amen.
Au sio?
Amen.
Hey, wanafunga si riziki jamani.
Amen.
Mnabaki kusema si riziki, riziki, riziki. Riziki yako ije. Kwa wale ambao hujaolewa, riziki yako uje nikufungue. Naanza na wanawake.
Amen.
Harufu harufu ni nini? Kila siku Mungu anasema unaponing'ang'ania zaidi nazidi kukupa zaidi. Mungu angekuwa amekupaga yani kila Anakutengeneza mwezi huu milioni 20 uanze kuizoea. Akikupa 400 unadondoka pressure. Au sio? Kama ni gari unataka magari 20. Utaanza na moja au na mbili na kuangalia kwanza. Mwingine akipata 20 anaweza kukaa hapo ndani tu hata hali chakula. Uongo? Bwana Yesu asifiwe. Alafu sitaki maombi ya kusema namtaka yule. Mapenzi ya Mungu yafanyaje? Usilazimishe yule aiwi ng'o. Mimi nakwambia nataka mapenzi ya Mungu yatimie kwako. Au hujapeleka ili Mungu anakudai, nakwambia Mungu akudai, hao jamaa wanaweka mfukoni mwao. Amen. Umesikia?
Amen.
Nimekuambia hivyo. Maana wengi hapo walikuwa na laana. Shetani alikuwa ananyanyua mikono, ni mabango kwa shetani. Wamejenga wengine ufalme wangu hao unawabariki wa nini? Mimi nimekuombea kwa sala. Haleluya. Mungu anawasikiliza watoto wake. Alimsikiliza Daudi, amemsikiliza mimi pia.
Amen.
Alimsikiliza Ezekiel, alimsikiliza Yeremia, alimsikiliza mimi pia.
Amen.
Nimekuombea kwa sala ya Baba yetu wa mbinguni, jina lake likatukuzwe katika maisha yako.
Amen.
Wewe usitumie akili yako, utaona tu mambo hayo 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 hayo. Njia utaona hizo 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 hizo. Utaona mapenzi yake kukulinda hayo hayo hayo. Wakipigana na wewe utaona wanaporomoka hao hao. Hata wakikutukana utaona wewe unasonga mbele hao hao. Sio kwamba majaribu yatakuja, yatakuja, lakini utapita, wanabaki na aibu, aibu, aibu. Uwe juu, uwe na mwezi mwema. Mungu akulinde. Asante Baba kwa sababu hata wale watatu ambao walikuwa wavuki mwaka huu, Baba, hapo walioko hapo watauvuka, wataona mwaka huu. Na baraka za 2017 zinakusubiri jana. Haleluya! Mungu ameandaa sala ya kuombea kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 12. Mungu atembee na wewe. Haleluya!
Amen.
Ajibu, ajibu, maana siku nyingi alikuwa unaona ugumu. Mungu nakuomba kinywa chako kiendelee kunena juu ya watoto wako yaliyokuwa yamezuiliwa miaka mingi, kama vile Danieli maombi yake sasa wameondolewa.
Amen.
Songa mbele. Unayenyongwa, nimekuombea sala yangu, usinyongwe tena.
Amen.
Usiyekuwa na amani, nimekuombea na ulikata tamaa, hautakata tamaa tena.
Amen.
Ninakuombea sala, wanapokushusha wao ndio watashushwa.